Adamjee, sawa? Na ni mzoefu kwenye mambo ya kama alivyosema mahusiano na mawasiliano. First of all, intention ya the Authentic Leadership Program na ambayo tunataka sisi kuweza kuipeleka kwa watu ni kwanza, sisi tunajua wenyewe sisi ni nani. Kuna author kubwa sana anaitwa Bill George ambayo ameandika kitabu ya Knowing Your True North. True North. So manake true, kwanza mkweli wewe kwako. Kama ulitoka Gongo la Mboto, kama ulitoka Mtwara, Labda kuna kitu kingine ndani mwako iko vizuri, lakini hutaki kuiambia jamii. Sisi tunataka ukiwa kwenye mazingira kama yetu hapa, uweze kuongelea huru hiyo kitu, uweze kutoa mzigo. Unaona, mnaelewa maana ya mzigo? Kwa hiyo hapa leo wale wote waliosema wamekuja kupata kitu, jibu yao leo ni wamekuja kujijua wenyewe. Tunaelewana? Hiyo ndio yenyewe somo. Mtu akiongea na wewe msikilize. Ukisikiliza labda yeye ana busara ya kitu kingine mbele ya safari itakusaidia. Si kila siku tunaambiwa hiyo. Hiyo kitu ina neema yake kubwa sana. Kwa hata kutoka kwenye siku ya leo tukiondoka tu na neema ya kuelewa mimi kama mimi ni nani, ni neema kubwa kwanza. Ni neema kubwa sana. Vijana sasa hivi ile mnasikia poromoko wa maadili. Si mnasikia? So kwenye kujitambua kwanza, maadili ni yale ambayo unapata kutoka kwenye malezi, unapata kutoka mahusiano wewe na mwenyewe kwanza, uhusiano yako na watu wengine, na uhusiano wako na familia yako. Si kila mahali kuna mahusiano. Sawa? Kwa tukigusa zile viwili tu, kujitambua na maadili. Kwa sababu malengo ni topic kubwa sana. Naamini kuna courses nyingi. Kama unataka kuwa graphic designer kuna makozi. Ukiwa unataka kufanya biashara kuna makozi. Dunia ipo ya makozi, haina shida. So wewe utajuaje unajitambua vipi?
Kwanza kukubali kama kunafanya makosa, jikubali kurekebisha, na vile vile uhakikishe kwamba kama unafanya makosa, haya makosa muulize mwenzako, nimekosea wapi? Sawa. Sisi kwenye daktari tukikaa, kama kuna kesi nzito ikipatikana, tunakaa kwenye kundi la watu, kwenye jopo, tunaita jopo la madaktari, ambapo tunadiscuss ile kesi kwamba hii kesi tumsaidie vipi. Basi kila mtu anakuja na akili yake, sio? Na sasa tukikaa kwa jopo la madaktari ndio tunatatua tatizo.
Leadership mara nyingi inaanzia kwenye familia zetu. Unapozaliwa tu kwa mara ya kwanza unakuwa tayari ushaingia katika mfumo wa kisiasa, kwa sababu unapozaliwa unamkuta baba ndiye kiongozi mkuu wa familia, unamkuta mama na unamkuta mtoto. Baba ndiye tabaka tawala na mama na nyinyi, mama ndiye baba ndio kama rais wa familia, mama ndio kama waziri mkuu, na nyinyi wengine huku chini ndio wananchi wa kawaida, kwa maana nyinyi watoto. Kwa hiyo leadership inaanzia katika ngazi ya familia.
Nataka kwa kifupi, wewe umepata fursa ya kuwa kiongozi UVCCM. Hapa tulitaka kujua ile shauku ilipokufikia hapa, wapate fursa wengine wajue.
Ni mjumbe wa mkutano mkuu wa Umoja wa Vijana wa UVCCM kwa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo nilitengeneza desire ya kuingia kwenye siasa kwa sababu ya kwanza kwenye mazingira ya watu ambao nilikuwa ninaishi nao, ninawafahamu. Lakini kingine kwenye kuamini ya kwamba naamini nina uwezo wa kuwafanyia watu. Yaani nina uwezo sio kwa maana ya kuwatumikia, na uwezo wa kubadilisha maisha ya watu. Kwa mfano, moja kati ya sera yangu moja ilikuwa ni kuhakikisha kwamba kama ningechaguliwa, vijana wenzangu wote ambao ni UVCCM wenzangu, nitahakikisha kwamba wanapata bima na wanatambulika.
Kwa hiyo kama nyie vijana, kitu ya kwanza nawaambia kwamba hii kitu ambayo mnaipata kukaa na kudiscuss, tumieni fursa. Na kila wakati chukua kwamba hiyo fursa ni sehemu ya kujifunza.
Lazima kuna kitu utatoka nayo. Hata ukikaa na mlevi bado atakwambia jinsi gani pombe inafanya kazi kwa akili ya binadamu. Si umejifunza? Sio? Kwa hakikisha, chukua hiyo opportunity ya kuelewa kitu. Lakini haya ukielewa, tumia nafasi ya kujibadilisha wewe mwenyewe. Usivunje hope yako kwamba bana hii kitu haiwezekani. Watu 20 watakuja kukuambia kwamba hii kitu haiwezekani. Watu 20 watakwambia kwamba hii kitu haiwezekani. Na labda mmoja tu atakwambia bana tufanye. Tujaribishe.
Mtu anaweza kukwambia kama alivyosema dokta hapa, usiogope kufeli. Maana yake nini? Usiogope kufeli, ndani yake kuna mambo mengi. Kwanza, chukua hatua, usiprocrastinate, yani usiwe mtu wa kujishikilia kwa sababu unaogopa kufeli. Hapana. Usiogope kufeli maana yake ukifeli fanya tena. Kwa hiyo kwa neno moja, usiogope kufeli. Lakini tunaweza tukalichukulia simple na tukaona kwamba akija mwingine atakwambia usiogope kufeli, lakini je, sisi wenyewe tunachukulia hatua hayo maneno ambayo tunapewa?
Na nawashukuru wenzangu, vijana wenzangu ambao mapambanaji. Umeona ni coincidence sana kwamba hii aspect yote ya uongozi na leadership imeanza na vijana, kwa sababu mimi naamini vijana ndio misingi ya mbele. Unajua, ukiongea uongozi na wazee wameshakuwa walivyokuwa, au sio? Kubadilisha wazee sio mchezo, mpaka ufike mahali ni ngumu.